Mafanikio ni safari, na kuwa benki kinara Tanzania ni kitu tulichokitengeneza kwa muda mrefu. Mara zote tumekuwa tukisimama bega kwa bega na jamii inayotuzunguka tukiwaletea suluhishi na fursa mbalimbali za maendeleo, kwani wakifanikiwa wateja wetu, tunafanikiwa sote.
Mwaka 2022 benki ya NMB imeendelea kuwa benki kinara kwa mafanikio ya kiutendaji na ufanisi, na hivyo basi kuendelea kuwa mdau mkubwa na mshirika mkubwa wa serikali, makampuni, wateja binafsi, jamii nzima ya Kitanzania, hasa katika masuala ya maendeleo ya huduma za kibenki ambazo ni muhimu sana kwa ustawi wa nchi yetu, hasa kiuchumi. Ndugu zangu, faida baada ya kodi ya benki ya NMB imeongezeka kwa asilimia 47 na kufikia shilingi bilioni 429. Lakini mwaka 2022 ukiwa ni mwaka wa maadhimisho ya miaka 25 ya benki ya NMB, kwa mara ya kwanza katika historia ya benki hii jumla ya mapato yalivuka trilioni 1 na kufikia trilioni 1.2. Sanjari na nia yetu ya kuongeza upatikanaji wa mikopo kwa makampuni mbalimbali, watu binafsi, lakini pia uwekezaji wetu ambao tunaendelea kuufanya katika sekta za kimkakati, hasa kilimo, biashara ndogo ndogo, biashara za kati. Jumla ya mali ya hii benki sasa imevuka trilioni 10 na sasa iko trilioni 10.2. Mambo makubwa ambayo kwa kweli ndio yanaendelea kuleta tu mafanikio haya ya kihistoria kabisa ya benki ya NMB. La kwanza kabisa ni ubora wa mpango mkakati wetu sambamba na utekelezaji makini wa mpango mkakati huu. Lakini kubwa lingine, uwekezaji endelevu ambao tunaendelea kuufanya kwenye mifumo ya kidijitali yenye lengo la kurahisisha upatikanaji wa huduma zetu. Kama nilivyosema, Teleza Kidijitali imekuwa na mafanikio makubwa, na sisi sasa tunaenda kuifanya kampeni endelevu. Mwaka mzima huu tutaenda na Teleza Kidijitali. Lakini jambo la tatu ni huduma bora za kibunifu na zinazokidhi matarajio ya wateja na wadau wetu ambao tunajisikia fahari sana kuwahudumia. Hili nalo limekuwa ni jambo kubwa ambalo linaendelea tu kufanya mafanikio makubwa kwa benki ya NMB. Lakini jambo la nne ni uongozi thabiti chini ya bodi ya wakurugenzi, management pamoja na wafanyakazi wenye morali ya hali ya juu na moyo wa kuchapa kazi. Kutokana na matokeo haya, sisi benki ya NMB sasa tunatenga kiasi cha shilingi bilioni 6.2 ili kusaidia jamii na kushirikiana na serikali katika kuboresha maisha ya Watanzania. Kiasi hiki cha shilingi bilioni 6.2 kinalenga kuleta matokeo makubwa na chanya kwenye maeneo ya afya, elimu, mazingira, lakini pia mabadiliko ya tabia nchi, yani climate change. Sasa kwa mwaka wa 2023, nadhani kwa kifupi kabisa, tutaendelea kujiimarisha katika misingi imara ya benki, kukuza biashara yetu ili iendelee kuwa endelevu. Tutaendelea kujikita kutoa huduma bora za kibunifu na zinazokidhi basi matarajio ya Watanzania, wateja wetu na wadau wengine wote ambao kama nilivyosema tunajisikia fahari sana kuwahudumia.
NMB Bank, karibu yako.